Nikapita mu plaine, batu wanaanzi plaine iko isi mais nilirisquer kote koko napita ni soda, kote koko napita ni soda, na kila mtu kwa kuintimider mu façon yake. Hapa na Bujumbura ni njia yenye ilikuwa naishia $15, lakini nilimaliza karibuni 200,000 francs juu nifike. Kufika Bujumbura, kurudia sasa ikakuwa histoire. So natarudia leo, oh mu plaine baliua watu, oh mupite kama wapi, bikakuwa virefu sana. Nikamwambia Mungu, oh ulitutosha kamu kama atako tulikuwa naanguka vile, ukatuleta kubalabala, na mimi unisaidie nitoshe huko. Nikaanza kuwa nalala, mimi nalota niko Bukavu, kesho mimi najiretrouver niko tena tu kule. Mais Mungu wa huruma alionea tu huruma, kufika yangu hapa ni muujiza. Nikienda kule kumai kule kuruzizi kwa wanavukia kwenda Kamanyola. Kufika kumai nangala mai kisiko iko ya mingi. Mimi nasema mimi sitaweza vuka hapo. Mimi nikasema Mungu wa baba anakuwa mkubwa. Yeye alitembea yule ya mai. Na mimi nitembeze yako tu kisi alipatembeaka. Nikajitia moyo. Ule kaka akatola mizigo yangu akatia mu sachet. Ku sachet ndio nilikuya bandugu yangu. Akatia mizigo yangu mu sachet akaniambia nibane pale kwa nafunga. Tukaingia mumai, akakia nibeba. Tukafika fasi mwako mai iko kilo. Mai kanipiga kanifunika. Kidogo tu ningezama. Ni Mungu akanisaidia nikajikuta mimi nakuwa nchi kavu. Nikavuka, nikafika Kamanyola, nikakuya. Nikafika kwa amani na salama, nashukuru Mungu sana. Kweli Mungu ni wa bien. Amen.
Ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu katika safari ya dunia. Bila wewe Bwana tusingeweza. Maisha yenyewe haya kama mvuke, tena yanyauka kama maua. Ila wewe Bwana ni wa kudumu. Una historia ndefu ya kuishi, unatujua wanadamu jinsi tulivyo, umetutoa mbali toka nchi hizi, umeishi na watu wa kila namna, unawajua wapole na wakorofi, bado unazidi kuishi Mungu, maana peke yako ni mtakatifu. Ndio maana nasema usifiwe Bwana, ndio maana nasema wastahili. Wanadamu wakijigamba na kujivuna, hawayajui ya kwamba wewe ni mzee wa siku. Sijue wanajivunia kitu gani, wakati miaka yao yote ni michache. Ni bora wangerudi nyuma kwenye historia, wakagundua kwamba una huzuni wa kutosha. Mungu umewahi kuishi na wakorofi walioutawala ulimwengu kwa kiburi na jeuri, lakini bado ulibaki Mungu mwenye huruma, lakini bado ulibaki Mungu mwenye huruma. Walivyojivunia hawako navyo, wamenyamaza kimya, hawako, ila wewe unadumu milele. Mimi nitajipendekeza mbele zako, nipate usalama wa roho yangu, kwa sababu wewe Mungu ni wa milele.
Ni mkubwa sana.
Tuko na moyo wa shukrani sana tena sana kuona tena tunaonekana mkanisa yetu. Le 15 tulipata shida na ilikuwa shida nitagusa akose communauté yote. Tena nilikuwa shida nitashangaza. Juu tungetoka munyumba labda kungikucha na hakuna hata mtu munyumba na vitu na watu shibote tungeteketea. Asifiwe Mungu wa madhabahu ya Roche juu tangu mimi nakanyaga muRoche mie sio yenye Mungu ananifanyiaka vinanishangazaka na vinapitaka akili zangu. Ile le 15 tulikuwa tu munyumba 19h tunatakula katokea tu ka problème kamoya hivi. Mimi nashukuru tu Mungu, si lazima nivitaye vyote. Bo mazungumuzo tu kashangala vitu vinakuwa virefu. Maneno inakuwa buzito sana, sikuelewaka. Basi Mungu ni mkubwa sana, akatia mtu mmoja hivi hasira, mimi naita hasira takatifu, ni hasira takatifu juu Mungu wa Baba alitakasa kabisa juu nipate ushindi.
Amen.
Tukaikala nikajikuta mumaongezi tu mtu anasema se kwanza na mimi nachoka, nishasema ndabachoma na leo ndio siku yenu ya kubachoma leo hii, hapana kesho. Nikacheka mlango wangu na mzaa kucheka, unaweza niambia vya mubana, mimi nacheka, nikacheka. Unanicheka Mungu sana nikuonesha. Nikaona mtu anafungula tu bote yenye alikuwa nayo hapa hivi, akafungula akatosha 1 litre ya essence akaitia kumeza. Ase hii ndio ndabachoma hapo. Ndaimwanga mbele ya chambre yako na mimi namwanga mbele ya chambre ya watoto, kisha mimi nawasha almeti. Ya nyuma ya pale yeye alijua sasa kama atawasha na atabakia mimi siyue. Kama atawasha kisha anaenda yeye ndio anayua na yeye na Mungu. Nikacheka nikamwambia njoo vile uliona sasa ndio. Pastor alikuwa ishakuwa deja mshambre, kumbe alisikia ile maneno, njo akatoka akakia akakamata ile essence akaimwanga. Ile fia kuimwanga concernant kasirika banamwanga essence juu ya nini? Fujo fujo mbo akapasula tu mabio ya nyumba. Basi tunashukuru Mungu juu tuko wazima. Jula alikuwa na nia mubaya sana, lakini Mungu alitushindia. Mungu wa Roche haiko nalala juu yetu.
Amen.
Ile maombi ebalisema batumishi yote waombe ilikuwa yangu kabisa. Juu nawaza na ni mwa ile semaine ya maombi juu Mungu alinifanyia ile muujiza. Msishangale mimi naimba hapa na roho yangu iko na pupa. Juu niko nafanya nikavikumbuka, mimi nasikia sasa vile tension inataka nikamata. Lakini Mungu ananitia nguvu na naendelea kunishindia. Jina la Bwana lisifiwe.
Jipe moyo, jipe moyo, Bwana amekujua.